Vitu ODM watapata kwa serikali, yeye ndo atagawa. Sasa mtu anagawa, si anachukua yake kwanza, ndio anagawia watu wengine. So yeye hakuna shida, hana wasiwasi. Kwa hiyo machache, PS, karibu sana. Kuja.
Wacha niseme Bwana asifiwe, maana roho karibu ikuwe ijasikia vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. All protocols observed. Our CS Mheshimiwa Wandayi, our Iron Lady Mheshimiwa Governor Gladys Wanga, our DG Moshisho, Mheshimiwa Lilian Gogo, our Honorable Member of Parliament Kakuta Maimai, our national, was it Vice Chair? Vice Chair Christine Lemain, the host Mheshimiwa Ketora, Mheshimiwa Nkedianye, all protocols observed. Nitajaribu kuwa mfupi kwa maneno. Kanyoka itodorop tenkaraki sai. Na mheshimiwa, mimi nitaenda straight kwa sheria. Mheshimiwa Junet, tuko na sheria ya chama. Sababu mimi nimewekwa mahali ya sheria na mahali ya haki, na leo nitakupa sheria na haki yako ukiwa mwanachama ya chama. Kwanza, congratulations Ketora, baba yetu, mama yetu na boma hii. Congratulations kwa sababu you deserved, ulideserve hiyo kiti. Alafu niende kwa mafupi. Katiba ya ODM ambaye mimi nimeichora tangu ODM ianze mpaka nilipokuwa PS, ndio niliresign kuwa nilikuwa vice chair of the legal committee, mbali na kuwa National Election Board. Tulikuwa tunatengeneza katiba za chama. Waheshimiwa MCAs, poleni sijawatambua, my sister Catherine and the rest. Katiba inasema hivi, wewe mwenye ODM huwezi kwenda kusupport mtu wa chama nyingine kama wewe ni mwana ODM. Hiyo ni katiba ya chama. Na ukifanya hivyo, you stand to be disciplined by the party. Mimi nimekuwa kwa chama muda mrefu sana, na nimekuwa kwa chama nikiandika hiyo sheria. Madam Honorable Gladys Wanga, uko na homework. You have a big, a big homework here. Party members going astray against the laws of the party. Hiyo ni moja. In fact, ukicampaign kwa chama nyingine, tukiwa na candidate wa chama, uende ucampaign kwa huyo mwanachama ambaye sio mwenye chama, unakuwa disciplined na party. So my advice leo kwa babangu, kwa sababu ni boma yetu, let us stick to the rules of this party. We have come too far. We owe it to Baba. We owe it to his legacy kushikilia chama. Mheshimiwa Moshisho, we know you are the party candidate as of now. Tunajua kuna broad base ambaye UDA wako na Kato, ODM iko na Moshisho. Kwa nini hamungojei muende negotiations, muende muongee, tuelekezwe? Hata mimi sijatangaza nataka Senate kwa sababu nangoja kufuata masheria Na ngoja nielekezwe. Let us live by Baba's legacy. Tuhakikishe hii ndoto yake itatimia. Atejo taa aitasheki oshi ena shama ara Judy Pareno, ore paanoto ele orika oji PS nkaraki oshi aata msimamo. Ore peenoto Ketora ele orika ekatii toi nanu naashomo ang'oroki. Kaboitare Moshisho naboitare Ole Ntilai, ore naaji Ole Ntilai nkalai ore iyie neilo. Aboitare Ole Ntilai naboitare Moshisho nikiboita o Ketora nikipuo ajoki baba nchoo taata Ketora olorika ele lotung'uayie Mbadi. Nempisha e mwisho nabayie pee kiwosho baba. Nejo kaisho. Ore peelau neisho ele tenkaraki msimamo enchama. Nikitejo kitii broad based. Ore ninye nanu kara PS e rais. PS e Justice, Human Rights and Constitutional Affairs. Yaani paitasheki esipata. Naa ina paitasho tene alimu esipata amu maloito alimu ina sipata. Neji ore broad based naa ODM o UDA nikiboita nepuo autaa yiok ajo kang'ae ojing enejing. Kepuo toi ninye aliki yiok ajo kang'ae oaku orgavanai, kang'ae isho ntae, kang'ae ojing senate, kang'ae ojing wuejitin. Kepuoi aimaki naa kayiolo amu katii emisa. Neeku ore eutaroto nautaa taata kulo tung'anak tenaang' e papa nchere entaanyu metuutari ntae, maikwet oltung'ani aipid nilo ende nijo ele nijo ele nemiaku ina toki itu eponunui aiguana. Ore nanu eitu oshi alimu ajo kagira ake airo polepole ang'as aas esiai paang'asi autaa amu kara enkopisi ai e serkali nasuj incheriani. Meisisi Olaitoriani. Atolimuo taa nanu sipata ainei nautaa ODM amu kaidim atuutai te Kajiado amu nanu senior most tena Kajiado te ODM. Naa kayiolo ncheriani amu nanu naitobirua nena sheriani e ODM naa nejia ejo. Mheshimiwa Wandayi, sitaki kuongea tena sana ili tupate nafasi yako na tupate nafasi ya Gladys Wanga, our chair, but I have stated what I have learned through Baba all the years. We must be disciplined as a party. Otherwise tutapoteza.
Asante sana, asante sana dada yangu Judith, rafiki yangu Ketora na wananchi wa Mashuru, wananchi wa Kajiado, hamjambo? Mimi kwa kawaida sitaongea mengi. Nimefika hapa siku ya leo nijiunge na nyinyi wananchi wazalendo wa Kajiado na marafiki wa Mheshimiwa John Ketora kwa kumpongeza huyu rafiki yangu John Ketora. Bwana Ketora, pongezi kwako. Pongezi kwako kwa kuteuliwa uwe mwenyekiti wa taasisi ya Jomo Kenyatta Foundation. Na hiyo ni ishara ya kwamba ile kazi Baba Raila Amolo Odinga alifanya kwa kutunza wewe haikuenda bure. Lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto kwa kukumbuka watoto wa Baba Raila Amolo Odinga. Hii ndio mara yangu ya pili kufika hapa Mashuru kwa sherehe ya aina hii. La kwanza nilifika kule kwa boma ya dada yetu Judy Pareno, ambaye vile vile aliteuliwa katika hii serikali ya broad-based awe katibu mkuu. Awe katibu mkuu au katibu anayedumu katika hiyo wizara ya sheria. La pili, wananchi wa Kajiado, nimesikia maombi kutoka kwa viongozi wenu. Mimi nataka nitoe hakikisho kwenu Kwa niaba ya wizara ambayo mimi nasimamia, mimi nataka nitoe hakikisho kwenu ya kwamba ingawa hii Kajiado County na sehemu zingine nyingi zaidi katika hii nchi ya Kenya zimekuwa zikibaki nyuma kwa mambo ya maendeleo hizi miaka zote, kwa hakika hii Kajiado County imebaki kwa giza hizi miaka zote tangu tupate uhuru. Kweli au sio kweli? Si ni kweli? Lakini bahati ni kwamba kwa wakati huu tuko na uongozi ambao unaojali maslahi ya wananchi wote bila kujali ya kwamba wanatoka eneo gani. Lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais William Ruto kwa kuwa rais wa kwanza ya Jamhuri ya Kenya ya kuamua ya kwamba mambo ya maendeleo yakitekelezwa yatekelezwe bila ubaguzi wala mapendeleo wowote. Katika hii uongozi wa Mheshimiwa Rais, yeye mwenyewe ametoa agizo kwetu kama wizara ya kwamba mambo ya stima isibaki mambo ya wadosi au matajiri peke yao, ya kwamba stima iwe haki ya kila mwananchi, awe maskini awe tajiri. Ndio sababu katika hii mwaka wa fedha Mheshimiwa Rais Ruto kupitia Bunge la Taifa ameweka kwa bajeti shilingi 1.9 billion katika hii kaunti ya Kajiado kwa ajili ya kuunganisha stima kwa manyumba karibu 10,000 na zaidi. Hii constituency ya Kajiado East ikapata shilingi karibu milioni 300. Na hiyo ni mwaka huu peke yake. Tukiendelea mbele, Mheshimiwa Rais ametoa hakikisho ya kwamba ataendelea kuongeza pesa ili wakati muhula wake wa pili utakuwa unaisha, iwe ya kwamba kila kijiji imepata stima na ikiwezekana kila boma. Hiyo ndio hakikisho ambayo mimi siku ya leo nitawatolea. Na kwa hakika tumeweka mikakati kabambe tukishirikiana na huyu mbunge wenu rafiki yangu Mheshimiwa Mamai ya kuhakikisha kwamba hii stima imefika kwenu vilivyo. Jambo la pili, Mheshimiwa Mamai, umetoa ombi kwangu ya kwamba tuweke substation ya stima hapa Mashuru. Mimi nataka kualika wewe Mheshimiwa Mamai, wiki ujao siku ya Jumanne ufike afisini kwangu tujadiliane, tuweke mikakati kabambe ili hii Kajiado East iwe na stima ya kutosha. Kweli au sio kweli? Inafaa au haifai? Ni noma sio noma? Noma sana, noma sana. Wangapi wanasema Mheshimiwa Rais Ruto ni noma? Wangapi wanasema Ruto ni tutam? Tutam kwa Ruto. Nikimalizia, mimi ni mwanachama halisi wa chama cha ODM. Kwanza mimi ni mmoja wa waanzilishi wa chama. And I agree with those who have spoken before me ya kwamba hii kaunti ya Kajiado tukiendelea mbele, chama cha ODM ambacho ndio chama chetu kishirikiane na chama cha UDA ili wakati wa kura ujao tunyakua hizi viti zote kuanzia MCA mpaka governor, si ndio? Tujadiliane tukiwa kwa meza, tujue ya kwamba tunaweka candidate gani kuwania kiti gani. La mwisho kabisa, wale ambao wanajigamba ya kwamba wako na umaarufu kupitia ushindi wa kiti kimoja tu, ile ya Ol Kalou, wanaota mchana. Wanaota mchana au hawaoti? Kwa sababu wanaweza endelea na hiyo mchezo ili hali ngoma haijaanza. Ngoma yenyewe ya siasa haijaanza. Hapa mbele watajua ya kwamba kura ya urais inatafutwa kuanzia every polling station. Kura ya urais ya Jamhuri ya Kenya sio kura ya constituency moja au ward moja. Ni kura ambayo inatafutwa kutoka kila polling station pembe zote za nchi ya Kenya. Kwa hivyo sisi hatuna wasiwasi hata kidogo. Wana ODM tukishirikiana na UDA katika muungano ya broad